Naam, uhali gani na habari za wakati huu mwanamichezo mwenzangu, karibu sana kwenye Mshikemshike Viwanjani. Muda mwafaka kabisa tuelekee viwanjani kwenda kuangazia taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani ambazo zimejiri na kuchukua nafasi kunako viunga na madimba mbalimbali ya kimichezo. Ninayekualika kwenye Mshikemshike Viwanjani naitwa Hassan Ahmed, nikuarifu tu kwamba nina furaha mpwito mpwito kukualika kwenye makala haya ya Mshikemshike Viwanjani. Tuanze kuzipakua taarifa ambazo tumekuandalia kwenye dawati letu la Mshikemshike Viwanjani siku ya leo. Ni pamoja na mwendelezo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, NBC Premier League imeendelea leo kwa mchezo mmoja kupigwa kunako dimba la Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, ambapo Simba Sports Club waliwaalika Mtibwa Sugar, mchezo ambao umemalizika hivi punde kwa Simba kushinda mabao 2-0. Na tupate sehemu ya mchezo mambo yalivyokuwa.
Pape Ousmane anaiomba tena, Pape Sakho! What a player! What a goal! Anasema kimya kimya. Pape Ousmane Sakho, bonge la mchezaji, anaita wenzake watu wanaochosubiri ni kunyunyiza, na atafanya nini? Anacharaza fimbu, fimbu kaichukua kwa Kongo hii. Peter Banda anajaribu kuizungusha kilo, cheza kando, mwamuzi asemaje? Oh! Refa anasema ni goal. Lantu amesha move kwamba ni goal la pili kwa Simba, wanakataa.
Hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Tukiwa bado tumesalia kwa wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, beki kisiki wa klabu ya Simba CG Pascal Wawa leo ameagwa rasmi na wachezaji wenzake na benchi la ufundi, mashabiki pamoja na wanachama wa klabu ya Simba baada ya kumaliza kwa mkataba na timu hiyo. Wawa, raia wa Ivory Coast aliyezaliwa Januari mosi mwaka 1986, alijiunga na Simba mwaka 2017 akitokea klabu ya Al Merreikh ya Sudan, huku mwaka 2014 hadi 16 akiichezea Azam FC. Na kaimu kocha mkuu wa klabu ya Simba Suleiman Matola amemzungumzia Wawa ambaye amefanya naye kazi kwa muda mrefu.
Nafikiri ni mmoja wa wachezaji ambao wanaacha alama kubwa sana kwenye soka la Tanzania. Siwezi kujua msimu ujao atakuwa yuko wapi, sengine atakuwa yuko bado Tanzania, lakini nafikiri wachezaji wanatakiwa waige mfano wa Wawa. Toka yuko Azam, amekuja Simba, ni mchezaji ambaye anacheza katika performance kubwa sana, lakini kikubwa ambacho kinafurahisha kwa Wawa ni discipline. Discipline, ni mtu ambaye hajidai, mtu ambaye ana mahusiano mazuri na wenzake. Ukiangalia hata leo Simba wanamuaga, lakini anajua kabisa kwamba anaondoka, lakini mtu ambaye kasema ngoja nicheze mpaka mwisho nimalize mpaka siku yangu ya kuagwa. Kwa hiyo ukiangalia ni discipline hali ya juu sana. Kwa hiyo mimi nimpongeze kwa hilo, lakini nimtakie kila laheri na maisha mema huko ambako anakokwenda.
Ionapo zinduna ambari haiko mbali, tugeukia upande wa pili wa shilingi, klabu ya Yanga. Msafara wa watu takriban 47 wakiwemo wachezaji 29 wa Yanga wamewasili jijini Mbeya tayari kwa kuwakabili wenyeji wao Mbeya City katika mchezo wa ligi kuu ya kabumbu Tanzania Bara NBC Premier League Jumamosi hii kwenye uwanja wa Sokoine. Kutoka Mbeya, Kakuru Msim anapanda jukwaani na taarifa kamili.
Imekuwa ni siku ya furaha kwa wananchi, huku mapokezi yake yakiacha shangwe na shamra shamra mtaani. Mabingwa hao wamewasili kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Songwe majira ya saa 9 za alasiri wakitokea jijini Dar es Salaam. Mara baada ya kuwasili, wakaelekea moja kwa moja hotelini kwa ajili ya mapumziko mafupi. Baada ya kuwasili hotelini, kiongozi wa msafara Saad Kimji akatoa neno kwa wanahabari huku akipongeza kamati ya mapokezi mazuri walioyapata.
Kwa ujumla, kama mkuu wa msafara, tumekuja na kikosi cha watu 45. Katika watu 47, katika watu hao 47 wapo wachezaji 29, wapo benchi la ufundi wakiongozwa na Nabi, lakini pia tupo viongozi kwa maana ya wale ambao tumeongoza msafara huu na mimi nikiwa ndio kiongozi mkuu. Kesho tunatarajia kumpokea mtendaji mkuu wa klabu Mr. Senzo, na kesho kutwa tunatarajia kumpokea mwenyekiti wetu wa klabu Dr. Mshindo Msolla. Lakini pamoja na hayo pia tutampokea makamu mwenyekiti wa klabu Frederick Mwakalebela na baadhi ya wajumbe wa kamati ya utendaji, nao watajumuika na sisi kwa ajili ya mtanange huo utakaopigwa tarehe 25. Kwa ujumla sisi kama timu, kama klabu, Tumejipanga, na kwa sababu tumekuja Mbeya kwa jambo maalumu, tutahakikisha kwamba lazima tushinde mechi hiyo na Mbeya City ili kuendelea kuwapa burudani wapenzi washabiki na wanachama wa klabu yetu ya Yanga.
Nao baadhi ya mashabiki na wanachama hawakuwa nyuma katika kuelezea shauku ya mabingwa hao kutua jijini Mbeya.
Jambo langu la msingi nataka niongee kitu kimoja. Kuanzia leo sisi tunampiga mtu goli 3, tunapata pointi 3. Pointi 3 ziende kwa Simba, sisi tunachukua magoli tu. Tunamsaidia kiroho safi. Na nataka niwaambie kitu kimoja. Leo wachezaji wetu wamefika salama na ndege salama, tumepokea airport. Wachezaji wa Simba kesho kutwa watakuja na treni, sio mbaya, kwa kuwa ndo hali yao ilipofikia. Tunawaahidi tunamaliza ubingwa bila kufungwa.
Na waahidi wa Mbeya City, kama wao wanajivunia mvua, nataka walete mvua msimu huu, hapo kweli nitakubali. Lazima wachuchumae kwa goli 3-0.
Timu yetu imeingia kwa kishindo, tunatetema Mbeya ili tuweze kutetema mpaka mwisho tunapobeba ubingwa. Tulishabeba mpaka saizi tunataka kukabidhiwa Mbeya. Mpaka muda huu tunajua kabisa timu yetu ilishaweza kila kitu, tunamaliza ubingwa bila kufungwa.
Kabla ya kuondoka jijini Dar es Salaam kuelekea Mbeya tayari kwa mchezo dhidi ya Mbeya City, watendaji wa Yanga wakiwemo wachezaji wamewaomba mashabiki kujitokeza kwa wingi kwenye uwanja wa Sokoine kutazama mchezo wao.
Tunaomba mashabiki wa Mbeya wajitokeze kwa wingi, kwani kwa itakuwa ni historia kombe wa Yanga aweze kupewa kombe la 28 ikiwa katika mkoa wao. Tunaomba jitokeze kwa wingi. Sisi kama wachezaji, benchi la ufundi na viongozi wamepanga vizuri. Tujashachukua kombe, lakini tunataka kuweka historia nyingine, tuchukue kombe bila kufungwa, na imani tunaweza kufanikisha hilo. Sisi hatuna cha kuongea, tunaomba tu mashabiki na wapenzi waje kwa wingi siku ya mechi ya Mbeya.
Kama ambavyo mmemsikia nahodha Bakari ambaye kwa mara ya kwanza anakwenda kujenga historia ndani ya kikosi cha Yanga, taji la 28 tukiwa ndo mabingwa ambao tumelichukua mara nyingi zaidi taji la Ligi Kuu Tanzania Bara tangu ilipoanzishwa. Yaani anayetufuatia sisi itabidi achukue kombe mara 7 zaidi. Na miaka hiyo 7 ambayo anataka achukue kombe, na sisi tutakuwa tunaendelea kuchukua kombe. Kwa hiyo maana yake ni kwamba mambo yatakuwa yanaongezeka, yanapandana. Baada ya kumsikiza Bakari, sasa tuongee na mwalimu Cedric Kaze atuambie naye kikosi amekiandaaje, kwa sababu mpaka hapa wameshafanya kazi kubwa sana kama walimu, wameshafanya kazi kubwa sana kama wachezaji, kutupa furaha ambayo inatufanya sisi wanayanga tutembee vifua mbele.
Tunaenda kucheza mechi ya Mbeya City. Kwetu tunaikamata kama mechi ngumu, lakini tupatiwe hilo taji na wachezaji, mashabiki, mupate kuliona na mpate kuona kile chenye tumekimbilia, tumetumikia katika mwaka mzima.
Wakati Yanga wakiwasili Mbeya, wenyeji wao Mbeya City wameendelea na mazoezi kwenye uwanja wa Sokoine wakiwasubiri kwa hamu wapinzani wao ambao hawajapoteza mchezo wote wa ligi kuu ya NBC. Kocha wa Mbeya City Matias Lule amesema watakuwa na mchezo mgumu, lakini wamejiandaa kupata ushindi katika mchezo huo.
Cha kwanza tumemshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha leo, tuko wazima na timu iko nzima, so tuko kwa maandalizi na game ya Yanga. Ni game ngumu, game nyepesi, game ngumu, lakini hii ni game ya ligi. Hatuwezi sema, hatuwezi kuna nini na nini. Game ipo, tunaweza cheza na naenda cheza na Yanga. Yanga they are champion. Hatuwezi kudanganya champion, lakini tunamaliza game zetu. Lakini wakati tunamaliza game zetu, tunaingia game kutafuta matokeo mazuri. We are organized, tunaangalia, tunapenda sana hizo alama tatu kutoka kwa Yanga, ama sio alama tatu, tunataka kuonesha washabiki wetu ati tuna uwezo wa kusimamia timu yetu.
Taarifa hiyo ya mabingwa wa nchi, mabingwa mara 28 kwenye ligi kuu ya kabumbu Tanzania bara, inatupeleka kwenye mapumziko mafupi, lakini wakati huo huo pia inaonekana hapo nani zaidi kati ya Simba na Yanga. Kura takribani milioni 127 hivi na ushe, na tumeshuhudia takriban milioni 100 na ushe zikiingia kwenye club Kura 100,000 kumradhi, na sio 100, kura 100,000, na tumeshuhudia fedha hizo zikiingia kwenye klabu ya Simba. Yanga bado amekuwa na milioni 56 hivi na ushe. Mimi Hassan Ahmed, endelea kusalia kwenye Mshike Mshike Viwanjani, punde tu narudia. Asante kwa kuendelea kusalia nasi huku ukiselelea matangazo haya mubashara kabisa. Mimi ni Hassan Ahmed na huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Kukumbusha tu kwamba kwenye kura ambazo Simba wamepiga mpaka sasa ni 127,148, fedha ambazo wameingiza takriban milioni 127,147,501, huku upande wa pili kwa Yanga kura 56,734, wakati fedha ambazo zimeingia ni milioni 56 laki saba mia tatu milioni 56,700,000 hivi na ushe ndizo ambazo Yanga wameingiza mpaka sasa. Bado na nafasi ya mtazamaji ambaye unafuatilia matangazo haya kuendelea kuipigia kura timu yako ambayo unaipenda. Na tumehama kwenye soka la uwanjani kwa sasa, moja kwa moja tunakwenda kwenye soka la kiganjani. Nani zaidi kati ya Simba au Yanga? Tuendelee kuangazia taarifa ambazo bado zinagonga vichwa mbalimbali vya habari kwenye ulimwengu wa michezo, na kwa sasa tuangazie taarifa kutokea Bodi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Ofisa mtendaji mkuu wa Bodi ya Ligi Tanzania Almas Kasongo amesema maofisa wake wameenda Mbeya hii leo kufanya maandalizi ya sherehe za kuikabidhi Yanga kombe la ubingwa wa Ligi Kuu NBC msimu wa 2021-22.
Hivi kikombe tarehe 25 katika huo mchezo wa Mbeya City na Yanga kama ambavyo ulivyoutaja. Kikombe ni kipya kama tulivyokitambulisha kwamba kuanzia msimu huu tutakuwa na kombe jipya ambalo ndio litakalokuwa linashindaniwa katika ligi kuu ya NBC mpaka pale ambapo tutakapoona vinginevyo. Lakini itoshe kusema kwamba utaratibu wote umekamilika. Baada ya huo mchezo Yanga tayari ameshatangazwa kuwa bingwa tangu mchezo na Coast, nafikiri kwa tarehe 15, wakatuandikia barua tarehe 16 kuomba kukabidhiwa kikombe katika mchezo na Mbeya City. Kwa faida za mpira wa miguu tukaona hakuna sababu yoyote ya kuwakatalia. Kwa hiyo mwisho wa siku tarehe 25 tutawakabidhi kikombe. Kwa mujibu wa kanuni tulizokuwa nazo, kuna mshindi wa kwanza ambaye ndio bingwa na kuwa wa ligi kuu hiyo ya NBC, kunakuwa na mshindi wa pili wa ligi kuu ya NBC, lakini kuna mshindi wa tatu pia wa ligi kuu ya NBC, lakini tuna mshindi wa nne pia wa ligi kuu ya NBC. Kwa unaweza ukaona hilo tukio, tutakabidhi kikombe kwa timu bingwa tu, lakini hizo zawadi nyingine kwa maana mshindi wa pili, mshindi wa tatu na mshindi wa nne tutakwenda kuwakabidhi zawadi zao katika lile tukio letu maalum la TFF Award ambalo tulifanya mwaka jana katika ule ukumbi wa Mwalimu Nyerere.
Wakati huo huo, ofisa mtendaji mkuu huyo wa bodi ya ligi ameendelea kutoa shukrani kwa wadhamini wote wa msimu huu wa ligi kuu ya NBC Premier League.
Na kuwashukuru wadhamini wetu wote akiwepo mdhamini mkuu wa ligi Benki ya NBC, lakini akiwepo mdhamini wetu mkuu wa haki za matangazo ya TV Azam Media Limited, lakini pia napenda kuwashukuru kwa kipekee kabisa wenzetu wa shirika la utangazaji Tanzania TBC ambao wenyewe wana haki za matangazo ya redio. Kwa kweli wamefanya kazi kubwa mpaka hapa tulipofika, wamefanya kazi kubwa, na kazi kubwa ambayo wameifanya ni ya kuhakikisha kwamba hivi vilabu timu shiriki katika ligi kuu ya NBC hazikwami, na unaweza ukaona msimu huu tofauti kabisa na misimu iliyopita. Hatujapata kusikia kwamba timu imekwama usafiri, timu imekwama kwamba imefika hotelini nataka kutoka, wanazuiwa. Hujasikia kelele za wachezaji kulalamika mishahara, hujasikia kwamba viongozi wanasema kwamba kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine ni changamoto kwa sababu ya rasilimali fedha. Kwa hiyo napenda kuwashukuru kwa kipekee kabisa wadhamini wetu wote ambao wamekuwa sehemu ya ligi yetu kama ambavyo nimewataja, Benki ya NBC, lakini niwashukuru kwa kipekee kabisa wadhamini ambao wana haki za matangazo, wenzetu wa Azam Media Limited ambao wao Katika ile broadcasting right fee wanatoa fungu ambalo limekuja kusaidia uendeshaji kwa kiasi kikubwa sana.
Katika hatua nyingine, Kasongo ameweka wazi mchakato wa ugawaji wa fedha na vivutio, yaani bonus, kwa timu ambazo zimefanya vizuri na utaratibu utakaotumika kugawa fedha hizo.
Bonasi hii tutaigawa kulingana na performance ya nani amefanya nini, na kama ambavyo siku ile ambapo tunazindua kikombe chetu tuliweza kuweka bayana kwamba mshindi wa kwanza atapata milioni 500, mshindi wa pili atapata milioni 250, mshindi wa tatu atapata milioni 200, mshindi wa nne atapata milioni, mshindi wa tatu atapata milioni 225, mshindi wa nne atapata milioni 200, lakini itakuwa inashuka hivyo. Mshindi wa tano nafikiri milioni 65 kama sikosei, itakuwa inashuka mpaka mshindi wa kumi na mshindi wa kumi na atakayeshuka daraja wa 16 na 15 hawapati, lakini mshindi wa 14 na 13 pia watakuwa ambao wanakwenda kucheza playoff watapata milioni 20. Kama unavyojua Azam waga hawalalishi, hawana longolongo. Wakisema tarehe 5 tarehe 5, wakisema tarehe 6 tarehe 6. Kwa hiyo kazi imebaki kwa vilabu shiriki vya ligi kuu ya NBC. Yanga na Simba shajihakikishia mzigo, timu zilizobaki 14 kazi kwao kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo wanamaliza ligi vizuri, wanapambana vizuri ili waweze kupata mzigo kulingana na ulicho kipambania.
Timu ya Namungo FC yenye maskani yake mkoani Lindi inatarajia kuanza safari alfajiri ya hapo kesho kwenda mkoani Morogoro tayari kwa mchezo wake wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mtibwa Sugar utakaochezwa kunako dimba la Manungu Complex kule Turiani, Morogoro. Muhammad Nyaulingo anakuja na taarifa kamili.
Nimepata nafasi ya kuzungumza na wachezaji pamoja na kocha ambao wanasema ya kwamba safari inatarajiwa kuanza alfajiri ya leo kwa ajili ya kuwafata Mtibwa Sugar, na wanasema makosa yaliyojitokeza nyumbani hawataki yarejee tena kwenye mchezo huo.
Ni swala la muda tu fupi ujao, nadhani tutaingia kwenye basi na kuanza safari kuelekea Morogoro. Ni mechi ngumu kwa sababu tunacheza away, lakini haitupi shaka. Tutapambana kama ambavyo mapambano yetu yalivyo mpaka tone la mwisho ndio tugundue kwamba tuko nafasi ipi. Tumeteleza lakini hatujaanguka.
Ni maumivu makubwa sana kwa sababu kwa historia yetu haijawahi kutokea tumecheza mechi 4 mfululizo tumepata pointi 1 tu. Ni maumivu, lakini kama wachezaji pia tunaona kuna vitu tunajifunza kwamba usipojiweka vizuri hata nyumbani unaweza ukapoteza mechi. Kwa hiyo naamini tulikuwa kama vile tumeridhika na msimamo ambao tulikuwa nao kwamba tuko nafasi ya 3, lakini hatukuangalia chini kuna nani. Hizi mechi mbili kwetu sisi inabidi tupambane.
Safari hii ya Namungo FC kuondoka hapa mkoani Lindi ndio inatoa mkono wa kwaheri kwa msimu huu, ambapo baada ya kumaliza michezo yao miwili dhidi ya Mtibwa Sugar pamoja na Mbeya City, timu itarejea Dar es Salaam kwa ajili ya kuvunja kambi rasmi na kuanza maandalizi ya kujiandaa na msimu ujao. Muhammad Nyaulingo, Azam Sports.
Asante sana Muhammad Nyaulingo kutokea huko mkoani Lindi. Na mara zote wanasema wakati ni ukuta, fanya la wakati kwa wakati, maana utafika wakati utakosa wakati wa kufanya la wakati kwa wakati mwafaka. Alamsik, usiku mwema.